Nilikuwa nishaanza kukasirika.
Ah?
Ndio umeniweka muda mrefu hapa. Kama mahindi nimechoma sana tu.
Ah, samehe bwana ndugu. Sema ndo na vitu nilikuwa nakamilisha kidogo.
Vitu gani au ndio ulipita kule mchepuko wako?
Ah, acha mambo yako ya ajabu bwana.
Sio mambo yangu ajabu, wewe nakujua wewe. Mwanaume wangu wewe nakujua kabisa hujatulia, zipu yako ipo wazi.
Acha mambo yako ya ajabu. Mimi nilikuwa na mambo yangu ya kibiashara naweka sawa. Ndio nije.
Wewe una biashara gani wewe? Kwanzia hela ya sabuni kila kitu nakupa mimi, wewe biashara gani ambayo unaisema?
Sasa huko kunisemanga.
Sio nakusimanga unanikea mimi upite kwa wanawake zako wengine, uje uniambie mimi ulikuwa kuna mishe za biashara gani?
Huko kuni wako wapi wanawake wako wapi? Si ungewaona? Wako wapi?
Yaani mimi inaniuma wewe. Hujui tu. Nakuhudumia mimi kila kitu afu bado unakaa unanifanyia mambo ya jinga jinga.
Wewe elewa tu bwana, mimi nilikuwa kwenye biashara bwana, mbona unawaza mambo ya kijinga?
Basi sasa sikia, nilikuwa nakwambiaje? Hela tayari mimi ishaingia kwenye akaunti yangu.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nakuuliza nikuingizie shilingi ngapi?
Ingiza milioni 5, hela ndogo tu.
Itakutosha?
Ah, hiyo hiyo tu. Au wewe kama utaamua hapo kuongeza ongeza sawa.
Basi mimi nitakuongezea mbili.
Sawa, afu nani mama yupo hapo, twende basi tukamuone.
Amekuja.
Eh.
Sasa nitaendaje mimi sina hela?
Ah, una hela.
Kwanza umempikia nini?
Ah, vyakula vipo, kaja nimemnunulia pale. Wewe anaenda tu kukuona.
Nilifikiri maana wewe nakujua wewe ni mbaili, wewe nilifikiri umembania bi mkubwa hapo umemlisha maharage na ugali.
Hamna bwana. Twende basi hata kwa kamuone.
Sasa tukifika pale unanitambulishaje?
Si mke wangu. Au?
Atafurahi akiniona.
Ii.
Sasa nisikia hana mdomo mdomo.
Anavyouliziaga nataka nimuone.
Sio mkoloni.
Mpole wewe. Hey.
Kwa hiyo atanipenda.
Eh.
Maana kuna mama mkwe wengine wanagubu wao.
Ah, yule hana mambo hayo. Sema wewe naye ndio unakuwaga hata ujiheshimu, sema sometime. Unavaa manguo gani? Ah, vaga nguo hata mtu unapoenda sehemu zikitokea emergency kama hizi unakuwa una solve tatizo. Yaani tu mtu na unatembea, yani wewe unatembeaga tu unajiachia achia. Ona huku kupo wazi, huku kupo wazi.
Wewe toka umenijua.
Ah, mambo gani haya? Vaa nguo zenye maadili.
Wewe toka umenijua mimi mwisho nimevaa dera.
Ah. Hata kama sio dela.
Mimi ndo nguo zangu hizi sasa mimi nitafanyaje? Ndo nguo zangu. Mimi siwezi kuvaa mdela sijui mkitenge, sijui mkanga, hapana, mimi siwezi.
Sio kama hivyo sasa wewe hujui kama kuna emergency nyingine zinatokea.
Ndio maana nimekuuliza mama yako mpole kwa sababu mimi siwezi kuvaa mdela, sijui mkanga, likitenge, mimi siwezi kwa kweli.
Ah. Achana na upole. Achana na upole. Wewe ujifikirii kinguo kifupi, kinguo kifupi.
Asa ndio ataniona kabisa mwanaume amepata mwanamke mzuri, mwanamke anaenda na kisasa.
Ah, toka bwana.
Sio mwanamke kuna midela sijui minini minini. Twende bwana tuondoke, acha mambo yako.
Hii tabia mbaya, wewe uone kabisa hii tabia mbaya.
Wewe ndio unaipanga sasa.
Vaa. Vaa nguo inayoendana na
Mama yako hajaniambia wewe ndio unaanza kuleta gubu au uongo? Basi mama yako hayupo.
uwe nguo gani? Mama yupo ila hebu wewe jiangalie. Ah, sogea vizuri, jiangalie nguo yenyewe. Nguo fupi, ona nguo kinakufika huko.
Nifunua hivyo unakawaja unifunua nguo yangu. Afu sikia, usinipande kichwani, usinitibue. Nguo ninunue mwenyewe, hela nitafute mwenyewe, afu ukawa unanipangia mimi nivae nguo za aina gani? Ungekuwa mwanaume kweli ungekuwa unanunulia hizo nguo ambazo unazitaka wewe. Wewe vipi? Hii ni hela ya kwangu mwenyewe. Nguo za kwangu mwenyewe, nanunua mwenyewe. Wewe hata siku moja hujakuwa hata shilingi 10 yako kununulia mimi nguo. Eti nataka uvae hivi, vaa hivi, ujiheshimu. Kwa hiyo umefikia sasa unataka kunimiliki. Si ndio? Wewe usinitibue.
Basi aishe.
Sitaki, naondoka zangu.
Ndio umenuna.
Na hela yenyewe sikutumii.
Shako.
Hey! Hey! Ah! Hey! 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 Ah! Hamida! Hamida! Hamida!
Nishikwa.
Hamida!
Bwana feli.
Hamida! Oh! Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Nakupenda, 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 nakupenda. Ah! Nakupenda. Nakupenda so siri. Natamani dera tuwe wewe. Nakupenda so
Siri. Better Siri. Siri. Baby. Oh.
Wewe.
Oh. Wewe.
Ah! Ndio wanafanya ujinga gani huku?
Nini? Mimi nafanya mazoezi bwana, tusiingiliane. Fanya mazoezi niende nikarekodi nyimbo yangu mpya. Mwaka umeanza na mimi nataka niachie dude benga. Na msenge benga moja kubwa la hatari. Yaani nataka nikija mpaka watu waseme uso underground. Huu ni msanii.
Yaani kwa hizi kelele unazopiga hapa, wewe, wewe, wewe ndio msanii. Ah, kweli dunia itakuwa imekosa wasanii. Yaani kama wewe kwa msanii, basi na mimi msanii.
Ha! Wewe tena wimbe.
Ndio, wewe mbona unaimba?
Hivi vitu vina watu wachache wenye vipaji vyetu.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu labda ule uhalisia. Wewe huna sauti ya kuimba.
Wanaosemaga eti mtu ukifanikiwa mwanamke yuko nyuma wako wapi? Wale waongo wale. Yaani wanashindwa kunisapoti mimi.
Kwa hiyo kwa kuwa ndio umekuwa mwimba muziki ndio unatuvalia na chupi chupi lako nje.
Oh, sasa hizi mimi si najua tena minato.
Kwa hiyo minato yako ndio ukae hivyo.
Stizi.
Chizi, wewe sikuletea upuuzi huu ndo.
Yeah. Au malizika.
Eh, sio unakaa chupi chupi lako nje tu. Alafu kwanza nyumbani pale kuna kesi imekuja.
Kesi gani?
Wewe hapo umemtia mwanafunzi mimba.
Mimi
Ndio wewe, nani mwingine?
mwanafunzi.
Eh, kuna mwanafunzi umemtia mimba.
Mimi mtia mtu mwana.
Umemdanganya wewe msanii, wewe umemwambia wewe ni Diamond.
Kweli watu wanapenda kunifananisha na Diamond, ila sio kama hivyo, ni sauti tu.
Sio anakufananisha. Wewe umemlagai mtoto wa watu, sina mwanafunzi. Aya, umemlagai na yeye kaingia kinga, umeona sijui ni taira aivya simjue kwa Diamond. Wewe una shape ya kwa Diamond wewe. Una sauti gani ya kuimba mpaka ukamfikia Mondi?
Tunafanana sauti, sio kama eti tunafanana muonekano.
Mama yangu.
Ah, mimi muonekano wangu mzuri.
Wewe ufanane sauti na Mondi wewe. Kwa sauti yako ilivyo mbaya. Sauti kama umekula vyura. Sauti kama nguruwe.
Alikiba naye pia.
Alikiba.
Eh.
Yaani nakwambiaje, chukua tray za mayai ya kienyeji 200. Kunywa hapo, msikii sauti ya Alikiba, usikii sauti ya Diamond. Una kesi ninavyokuambia, sasa jishaue.
Hadi Zuchu mimi watu wananifananisha sauti naye.
Mtume. Hadi Zuchu. Kwa kiufupi tu nimekuja kuambia nikutafute sehemu ulipo, maana nataka kunichanganyia mada, unaanza kujiita hadi Zuchu. Kiufupi nimekuja kukupa habari. Unaitwa nyumbani, kuna mapolisi, kuna binti wa huyo mtoto, wazazi wa huyo binti na huyo binti mwenyewe.
Kuona wewe naamini.
Naamini, kwa nini siamini? Wewe si mwanaume lijali, kwa nini siamini? Twende ukajibu kesi zako, kwa kuna mapolisi wanakusubiri. Napeleka habari na usipokuja nakuja kwambia yupo pale kasimama. Uwai nyumbani.
Kwa hata kunitetea. Msanii naenda jela na hit song zangu.